Halo watazamaji wa Alobo Vibes, hapa tuko na wajori wawili sana wakali. Utasemaje nako blaza?
Oh, kwa jina naitwa Mogi Coutinho.
Ya, mimi naitwa majina mengi sana kwa kuwa mimi ni mtu ambaye ni yani tuseme kwa haraka haraka mimi naitwa Kitima kwa jina maarufu yani.
Kitima.
Ya.
Continue. Hiyo jina umepangiwa au ni jina ya yenye uzaliwa nayo?
No, mimi nimepangiwa na ni mchezaji ambaye ameni-inspire. So
Fresh sana kusikia hivyo. Lengo lako la timu ni lengo gani?
kuchukua makombe kila mwaka na kufunga kila goli, I mean kufunga kila mechi yenye tunacheza.
Sasa hivi umeshacheza mechi ngapi?
Right now kwa sijaelewa swali yako kama oh, mwaka huu.
No, nasema game ngapi?
Nafikiri tushacheza kama ni mechi 4 sasa hivi au 5 sikosei.
Umeingiza magoli ngapi basi kama Marie Joueur?
Kama goli 7 kama sikosei hivi, right?
Fresh sana kusikia hivyo, ila nimeona wewe umetapiwa sana kuhusu unachenga sana, unapiga chenga sana. Najua ile kuinspire kupiga chenga. Najua sio continue, kuna pasha kuwa mwingine mtu au ni continue.
No, sio Coutinho tu, kuna wachezaji wazuri sana wengi, lakini kila mtu ana mtu ambaye anampenda. Kuna Ronaldinho, kuna Messi, kuna Ronaldo, kuna Pele Kitima. So ni wengi sana, siwezi nikamtaja mtu.
So fresh sana naona Kitima hapo unavaa Paris. Hiyo ndio timu yako unashabikia au aje?
Hii hapa nimevaa tu ni nguo lakini mimi sio mshabiki wa Paris, mimi ni shabiki wa Real Madrid.
So unashabikia timu gani?
Real Madrid.
Real Madrid. So joueur gani ndio unapenda ku Real Madrid?
Wote mimi nawapenda.
Chagua moja blaza.
Sio eti chaguo moja kwa maana wote wapo fresh yani.
So hivyo unapenda Ramos.
Yaani nakwambia Ramos kwa sasa sio wa Real Madrid, huwa nilikuwa nampenda kwa maana alikuwa aliwahi kucheza timu yangu Real Madrid.
No, fresh sana kusikia hivyo. Continue. Na unapenda timu gani?
Mi ni mtu naga mtu wa Barcelona, pia naga mtu niko wa timu nyingi, niko wa PSG kwa sababu ya Lionel Messi. So ni timu mbili, tunaweza nikasema PSG na Barcelona.
So hivyo joueur gani ndio unapenda ku PSG?
Mchezaji ambaye mimi simpenda PSG. Mtu ambaye simpenda PSG ni simpendagi Di Maria, pia simpendagi Icardi. So
Oh, fresh sana kusikia hivyo na kesho mnaandaa mechi kubwa sana. Kwa hiyo mechi unaandaaje kama wewe binafsi, wewe joueur binafsi?
kama mi binafsi naandaa mambo mazuri na pia ni kutakia timu ushindi kwa sababu najua ni mechi ngumu, pia ni mechi ya muhimu sana kushinda. So naandaa mambo mazuri, pia ni magoli pia tutafunga sana.
So hivyo naamini utaingiza goli ngapi?
Kesho niko na hat-trick.
Hat-trick. So hivyo nitarudia tena kuhoji kesho.
Yep, you have to.
So kama ongeza hat-trick nitafanyaje?
Niko na pesa nitakupashia kama sikufunga hat-trick.
Watazamaji mnasikia huko? Atampatia pesa. So Gra Kitima au jina Joker. Unapenda jina gani?
Ya, mimi majina yote ambayo utaniita mimi niko tayari kuitika kwa yote majina yangu yote.
So kwa Real Madrid joueur gani unapendaka?
Yaani mimi bro siwezi nikawa na mchezaji ambaye anampendelea sana. Wanamsha kuambia wachezaji wote nawapenda yani. Yaani tuseme timu yote nzima.
So unapendaka asali au unapendaka sukari?
Vyote ni vitamu na kwa navipenda vyote yani.
Sasa blaza wangu Kitima hapo. So hapa kwa timu yetu unajua tuko na waplayer mingi sana, lakini player gani ndio unaonaka akicheza unafurahi?
Ya, hapo umeeleza swali nzuri sana. Kwa kuwa hapo ila sijaelewa swali yako.
No, joueur gani ukiona anacheza hapa kwenye zoezi au kwenye timu yetu ya DMPS unafurahia sana?
Ungesema hata yani hivi unavyotuona hapa, yani nafurahi sana nikiona mwenzangu huko uwanjani na mimi niko naye uwanjani, nafurahi sana yani.
Sasa joueur gani unapenda kwa timu yetu?
Wote nawapenda ila huyu hapa nampenda, yani nampenda zaidi ya wengine.
Blaza, hakuna mtu unachukia kwenye timu?
Siwezi nikachukia mtu yoyote yule.
Continue, vipi unasemaje kwa hiyo kauli?
Amen, ni kauli nzuri kwa sababu huwezi kuchukia mwanadamu mwenzako. Kila mwanadamu ana mapungufu yake, so huwezi kumchukia mwanadamu mwenzako.
So hivyo utashauriwa wa defender kwa jana kwa hapo nimeona umeumia hapo kwenye mguu. Ni defender wa hapa au ni mechi?
Yeah, niliumizwa hapa, kuna kijana fulani alinipiga ngwara hapa.
Umetandikiwa ngwara.
Yeah.
So vipi ma tactic ya kocha? Kwa jua kocha niliongea na kocha akasema eti yeye amekuja hapa akabadilisha akatia ma tic tac. Umeona hiyo kocha aliongezea hiyo au alisema tu kusema?
Unajua yeye ndo mwenyewe ametoa TikTok yake na anajua jinsi gani TikTok yake inatumika, na naona udhaifu wa TikTok yake na ama naona niseme na naona mapungufu yake ama wow, bako tunda vipi maendelevu yake. So I think yeye anatupa mazoezi mazuri na natumaini TikTok yake itatumika.
Fresh sana hapo Kitima Joker. Ni je, umeshaona tactic ya kocha ya kesho, game mechi ya kesho?
Ya mimi siwezi nikajua kwa kuwa yeye ndo anapanga kila kitu na yeye ndo yuko na technique yake, lakini mimi kwa haraka haraka ambao technique ambayo tulisha kucheza mechi ambazo zilipita hapo tulikuwa tunacheza sijui 4-3-3 vitu kama hivyo, lakini sijui kama atapangua au.
Fresh sana hivyo, continue. Unaweza kuambia watazamaji kitu gani?
Kitu ambacho naweza kuambia watazamaji ni kwamba waje kwa wingi kwenye game ya kesho, maana itakuwa ni game nzuri na itakuwa ni game ngumu pia kwa sababu ni playoff. Tukipigwa hapo tunaanguka, lazima sisi wachezaji tutajituma sana tukiona mashabiki wakiwa kwa wingi. So kinaweza kuomba tu mashabiki waje kwa wingi na watuombee ushindi pia.
Asante sana na Joker, unaweza kuambia watazamaji neno gani?
Ya mimi kwa kuambia watazamaji wanaotazama kwa haraka haraka, mechi ya kesho waje kwa wingi sana, kwa kuwa tuna ushindi mkubwa sana. Kama alivyoongea rafiki yangu hapa, ana ushindi wa hat-trick ya kama goli 3 yani, na hizo te goli mimi ndo nitampa assist, kwa kuwa mimi bila mimi yeye aweza kafunga. Hicho kitu nimekiongea wazi ya, kwa kuwa mimi ndo mtu ambaye anakuwa anampashia mpira kwa kumalizia, sikifichi yani, ya, nimeona nikiongea wazi, unaona. Kwa hiyo ninachoambia watazamaji wazidi kujitokeza kwa wingi ya, ili tupate ile shauko ya kujituma.
Ya sasa watazamaji, mshasikia kesho wanaandaa game kubwa sana, ni Champions League. Hivyo wakipigwa bao pale wanaanguka au wakifunga wanaenda mbele. So tujitahidi tuwatazame pale kwa wingi ili wazidi kuwina. Asante sana.